Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 usiku ya ukombozi wa ndoa, na ninasema hivyo kwa sababu Roho Bwana amenipa mzigo usiku huu kuomba kwa ajili ya ukombozi wa ndoa, na nitaenda kusimama katika maandiko. Mungu anasema katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 86, maandiko anasema hivi, ule mstari wa 5, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili, na kwa watu wote wakuitao. Nataka Bwana aende akatusamehe katika kona ya ndoa. Ninajua wapo watu wengi wanapitia changamoto za ndoa. Nataka Mungu aende akatusamehe. Mungu anasema hivi, kwa maana wewe Bwana u mwema. Maandiko anasema kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Bwana akatuinue siku ya leo, usiku wa leo tunapoenda kumuitia Bwana katika kona ya ndoa. Jana nimepokea kisa kilichoniumiza sana kwa mama mmoja ambaye ameolewa na askari, lakini amekuwa akipata shida sana. Walianza kuanzia mwanzo pamoja na walikuwa wakienda katika hali ya ngumu ya mateso katika maisha wakiwa katika chumba kimoja, lakini saizi mara baada ya kufanikiwa yule mama ametelekezwa. Yule ndugu amekuwa ni kama vile anamtesa, anamnyanyasa. Ni mambo mengi nashindwa kuyaeleza kwa sababu ningependa sana niingie kwenye maombi kuliko kuyaelezea haya, lakini ndio aliyonipeleka kwenye maombi ama kwenye mzigo wa kuomba siku ya leo kwamba Bwana aikomboe ndoa, azikomboe ndoa. Kwa hiyo mara yule mama akaanza kueleza, akasema kwamba nimepitia changamoto kubwa, hata saizi kuwepo hapa nimefanya tu kuwaomba watoto waombe nauli, yani waombe hela kwa baba yao, halafu yeye anaenda kuomba kwa wale watoto. Just imagine mtu aliyepigana kwa pamoja, halafu imefikia kipindi anataka nauli, hata nauli. Yule bwana anasema hivi, yule mama anasema hivi, mume wangu ana magari zaidi ya 4, sijawahi panda hata gari moja. Yani tumeanza sifuri, lakini alivyofanikiwa sijawahi panda hata gari moja, lakini mimi kazi yangu ni kufungua gate anapoingia na kufunga gate anapotoka, lakini mimi sijawahi hata yapanda hayo magari. Nimekuwa ni mtu tu wa kutembelea madaladala. Hata nauli yenyewe ananiambia mchungaji, hii nauli yenyewe mimi kuja hapa kanisani nimeipokea tu kutoka kwa watu. Mtoto amefanya kunipa mtoto yani anafanya tu mtoto aombe hela kwa baba, ndio baba anaweza akampa mtoto, kwa akampa shilingi 2000 mtoto, alafu yeye ndo akaenda kuiomba kwa yule mtoto, naomba mimi basi. Mtoto anampa mama yake, mama yake ndo anachukua na kutumia nauli. Ni mengi ameyaeleza yakaugusa moyo wangu sana. Nimepata mzigo wa kuomba, nimepata mzigo wa kuikomboa ndoa ya mtu mmoja usiku wa leo. Na leo nitakuwa nikifanya maombi ya ukombozi wa ndoa. Ninatamani kama unapitia changamoto ya ndoa, natamani sana, natamani sana, nitakupa maelekezo mwisho wa maombi haya. Natamani sana leo tuishughulikie hiyo ndoa yako, kwa sababu mateso ya watu wengi yamekuwa magumu, yanaumiza kiasi kwamba hila za adui zimekuwa ni nyingi. Mungu yupo tayari kurehemu, na ndio maana nimesoma huu mstari ya kwamba yeye Mungu yupo tayari kurehemu. Yamkini uliingia kwa uharibifu, yamkini uliingia kwa uharibifu, uliingia kwa kupitia we mwenyewe, yamkini uliambiwa haukusikia, yamkini kwa namna iwayo yote, yamkini ulisababisha uharibifu kuingia. Basi Mungu akawe tayari kurehemu siku ya leo tunapoingia kwenye maombi haya. Mungu akawe tayari kurehemu. Na ndio maana maandiko yanasema, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe. Mungu yuko tayari kusamehe. Nataka Bwana akatusamehe mahali ambapo tuliingia kwenye uharibifu wenyewe kwenye hizo ndoa. Kuna nyakati Mungu yamkini alisema, lakini hatukuwa makini. Sasa kuna mambo mengi sana nataka twende tukayashughulikie, kila mmoja kwa namna yake na kwa nafasi yake. Kuna wengine wamekosa ule uhuru katika ndoa zao. Kuna wengine wamekosa kumiliki ndoa zao. Yaani ndoa ipo, lakini amekuwa kama mtumwa, anamilikiwa Hamna tena ile jambo ambalo linaweza likaanzia ndani ya kwake. Anasikia tu, yani anakuwa kama anaendeshwa humo ndani. Hakuna jambo jipya linalotoka kwake. Hana namna ya kushauri, hana namna. Kuna visa na kesi mbalimbali. Sasa nataka niseme hivi kabla sijaingia kwenye maombi. Baada ya kumwombea yule mama, mapepo yakafurumuka pale. Mapepo yalipofurumuka pale, ikawa ni dhahiri kwamba kumbe mateso yote yale, zipo nguvu za giza nyuma. Sasa baada ya kumwombea na baada ya kuomba naye siku ya jana, nikamwambia nampa siku mbili aje kuniambia ni nini kimetokea. Najua kabisa kuna jambo limetokea na kuna vitu vimetokea mara baada ya kukombozwa ile ndoa siku ya jana kwenye maombi, kuna vitu vimetokea. Nataka na mimi niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Yamkini na wewe upo kwenye utumwa wa namna iwayo yote kwenye ndoa yako. Nataka niombe halafu uone kile kitu Mungu anaenda kukifanya. Mungu yupo tayari kusamehe, sawa sana tulivyosoma maandiko ya kwamba yeye Mungu yupo tayari kusamehe. Maandiko yamesema, narudia tena, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Usiku wa leo tunaenda kumuitia Bwana. Yeye Mungu yupo tayari kusamehe. Yamkini kuna uharibifu uliingia kwa kusababishwa na wewe mwenyewe. Yeye Mungu yupo tayari kusamehe. Nataka tuende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya ukombozi wa ndoa. Nasikia ndani yangu tuombe kwa ajili ya ukombozi wa ndoa. Ndoa zikombolewe. Nataka niombe sasa, na nataka wewe uweke ule uhitaji wako kwa Bwana ya kwamba napitia changamoto gani. Nitakutoa maelekezo baadaye. Nataka uweke uhitaji wako kwa Bwana, unapitia changamoto gani, alafu twende mbele za Mungu. Twende mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa ajili ya ukombozi wa ndoa usiku huu wa saa 10 katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, asante kwa jinsi ambavyo umeachilia mafuta yako kwa ajili ya ukombozi wa watoto wako. Wapo wanaopitia changamoto mbalimbali, e Bwana. Wapo ambao wamekosa amani katika ndoa zao. Zipo ndoa zilizopotea, zipo ndoa zilizoibiwa na nguvu za giza na makahaba na uharibifu wao wowote. Lakini zipo ndoa ambazo mume na mke wanaishi pamoja, hawana amani. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ni mwema na mwaminifu sana, na upo tayari kurehemu, upo tayari kusamehe. Yamkini kuna uharibifu uliingia hapo katikati, yamkini kuna namna ambayo yoyote ambayo katika hali ya wewe Mungu kuachwa na wale watu, yamkini ndoa hii watu hawa wamekuacha wewe Mungu uliye hai, na ndio maana uharibifu uliingia. Ikiwa ndivyo, e Mfalme wa amani, ninaomba toba. Tunasimama kwa namna isiyo ya kawaida, tunaomba toba. Roho Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya ndoa hii ambayo ina misukosuko. Ninaomba toba kwa ajili ya ndoa hii ambayo imekosa ladha. Ninaomba toba kwa ajili ya ndoa hii ambayo ina maumivu. Roho Mtakatifu, adui ameingilia kati katika mahusiano haya na ndoa hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na nguvu za giza, ninaenda kinyume na hila za uharibifu, ninaenda kinyume na mapepo yaliyoshikilia ndoa hii na kuleta mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kinyume na mpango wa giza katika ndoa hii na mahusiano haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninasambaratisha giza katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Giza liwalo lolote katika ulimwengu wa roho ninalisambaratisha na kuliseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho wa Bwana, ninaomba neema yako. Ninaenda kinyume na giza katika ndoa hii, ninaenda kinyume na uharibifu katika ndoa hii, uharibifu wao wowote ambao adui ameupanda, mapando ya nguvu za giza ambao adui ameyapanda, sawa sawa na neno lako ya kwamba pando lolote asilolipanda Baba litang'olewa. Roho Bwana, nimekuja usiku wa leo niking'oa pando la uharibifu ndani ya ndoa hii, pando la uharibifu ndani ya uchumba, pando la uharibifu ndani ya mahusiano katika jina la Yesu. Pando asilolipanda Baba, ninaling'oa katika jina la Yesu. Pando ambalo wewe Mungu hukulipanda kwenye ndoa hii, ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hali ya kukosa amani katika ndoa, kuna misongo ya mawazo katika ndoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninang'oa hali ya misongo ya mawazo, ninang'oa hali ya kukosa amani katika ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, komboa ndoa hii kwa jina la Yesu. Roho Bwana, komboa ndoa hii kwa jina la Yesu. Umesema yeyote atakayeliitia jina lako hata tahayarika, yeyote atakayeliitia jina lako hata aibika. Roho Mtakatifu umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Roho Mtakatifu, ndoa hii imekosa raha, ndoa hii imekosa amani. Yamkini huyu mama, yamkini huyu baba hajalala kwa ajili ya maumivu yatokanayo na ndoa. Roho Mtakatifu, ninaita ukombozi. Roho Bwana, ninaomba neema yako, ndugu huyu akajivike nira yako, e Mungu liye hai, akajifunze kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako, ndugu huyu akakusikia wewe, tukiwa katika mwezi huu, e Bwana, wa mfungo wa kukaa katika utulivu wako na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, naomba ukamsikilizishe tena, nguvu mpya ikamsikilizishe tena yaliyo mema katika ndoa. Roho Mtakatifu, ninageuza lugha chafu zilizotawala kwenye ndoa hii, ninageuza mawazo mabaya yaliyotawala katika ndoa hii, ninageuza maumivu yaliyotawala ndoa hii, ninageuza uharibifu wa nguvu za giza uliopandwa katika ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ukahaba ulioingia kwenye ndoa hii, walioingilia ndoa hii, e Mungu liye hai, ninaikomboa ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaikomboa ndoa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai. Ninaita amani katika ndoa hii, Mungu liye hai. Ninaita amani katika ndoa hii, mfalme wa amani. Ninaita amani katika mahusiano haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita amani katika mahusiano haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kukawe na amani sio ya kawaida. Roho Mtakatifu, ninaomba Mungu liye hai, kila kilichoibiwa na madumadu na parale na nzige kikapata kurejeshwa katika ndoa hii. Chochote kimeibiwa na nguvu za giza katika ndoa hii, amani iliyoibiwa na nguvu za giza katika ndoa hii, kwa jina la Yesu ninatamka urejesho wa amani katika ndoa hii. Ninatamka kicheko cha mwanzo, ninatamka amani ya mwanzo, natamka burudiko la mwanzo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichoibiwa na nguvu za giza katika ndoa hii, katika mahusiano haya, ninaamuru kirejeshwe katika jina la Yesu. Uharibifu wao wowote ambao adui ameupanda katika ndoa hii, ninaamuru uharibifu huo uondolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako kwa ajili ya ndoa hii ikapate urejesho, Mungu aliye hai. Ninaomba uzuri wako e Bwana ukaonekane katika mahusiano na ndoa hii katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, ninaomba kama Bwana wangu ishivyo, chochote kilichopotea, affection iliyopotea, Mungu aliye hai, ile hamu iliyopotea kati ya mmoja na mwingine katika ndoa ikapate kurejeshwa katika jina la Yesu. Yale mapepo yameiba hali ya shauku ya mmoja mmoja katika ndoa, ile shauku ninairejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Usiku huu na uwe usiku wa ukombozi katika jina la Yesu. Usiku huu na uwe ni usiku wa ukombozi kwa jina la Yesu. Ninatamka kukombolewa kwa ndoa hii kwa jina la Yesu. Ninatamka kukombolewa na kuinuliwa kwa ndoa hii kwa jina la Yesu. Ninatamka neema katika ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya uchumba. Yupo mama mmoja, binti mmoja ambaye anataka kuchumbiwa, lakini kumekuwa kuna uzito, adui amepanda uzito. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda kinyume na uzito katika prosesi za uchumba. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na kinachozuia ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume na kinachoshikilia ndoa. Ninaharibu mipango ya giza inayoshikilia ndoa hii kwa jina la Yesu. Ninabatilisha Ile mipango ya giza katika ulimwengu wa roho iliyoshikilia ndoa hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru sasa ule uchumba ukapate kuwa na maturity yake, ukapate kuwa na ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaitamkia ndoa katika uchumba huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka ndoa katika uchumba huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtu mke na mtu mme wanaoishi pamoja lakini bado hawajafunga ndoa na kumekuwa kuna uzito, adui ameweka uzito. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila aina ya uzito ambao adui ameiweka katikati ya hawa watu wanaoishi pamoja lakini hawajafunga ndoa, ili aendelee kuitawala ndoa ile kwa mateso, aendelee kutawala mahusiano yale kwa mateso, kwa kutokuwa na Mungu katikati yao. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaomba ukaikomboe ile ndoa, kilichozuia ile ndoa isitokee. Mungu aliye hai, ninaomba ukaingilie kati, ukaruhusu ile ndoa kutokea kwa jina la Yesu. Ile ndoa ikapate nuru mpya kwa jina la Yesu. Ile ndoa ikapate hitimisho la kwenda kuibariki kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kilichoshikilia mahusiano yale, ninaenda kinyume na kinacholeta makwazo ya ndoa ile kubarikiwa. Ninaenda kinyume na kinacholeta uzito wa mume kuchukua hatua ya kuoa. Katika jina la Yesu ninaharibu mipango ya giza, ninaharibu nguvu za giza zilizokaa nyuma, ninaharibu mipango ya giza, roho za kuzimu zilizokaa nyuma, ninazibomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, asante. Ninaita amani, ninaita furaha, ninaita ushindi katika ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaling'oa pando la uharibifu katika ndoa hii, kila pando la uharibifu ambalo Mungu aliye hai adui ameleta. Kuna mateso ya ndoa, mateso, maumivu ya ndoa. Ninaamuru kwa jina la Yesu yale maumivu yasambaratike kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na makahaba walioishikilia ndoa, wale makahaba walioishikilia ndoa hii kwa jina la Yesu ninasambaratisha mahusiano ya nje, ninayafitinisha yale mahusiano, ninachanganya lugha za makahaba ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu. Ninaleta roho ya faraka kwa jina la Yesu kati ya makahaba na mume wa mama huyu na mke wa mama huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume na kuleta faraka katika mahusiano ya nje kwa mama huyu na mume mwingine katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na faraka katika ulimwengu wa roho. Ninazileta faraka za mahusiano ya kikahaba kati ya mume wa mama huyu na makahaba wa nje. Ninaleta faraka, ninaleta mgongano wa lugha, ninawasambaratisha makahaba wote kwa jina la Yesu. Ninawapeperusha kwa njia saba kwa jina la Yesu walioshikilia ndoa yako. Ninasambaratisha makahaba wale, ninawageuza katika ulimwengu wa roho, wageuke upande wa pili na kukimbia kwa jina la Yesu, huku wakikimbizwa na malaika kwa jina la Yesu. Wapotelee mbali, wafanyike makapi kama upepo katika jina la Yesu, wafanyike kama upepo, kama makapi mbele ya upepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninafarakanisha mahusiano ya nje katika jina la Yesu. Yale mateso yatokanayo na mahusiano ya nje ninayafarakanisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa maana ndoa hii inarejewa. Asante kwa maana furaha inarejewa. Asante kwa maana ushindi unarejewa, amani inarejewa. Roho Bwana, asante kwa maana ninaona kuna jambo jipya unalifanya katika ndoa hii. Roho Bwana, ninaomba neema yako Mfalme wa amani. Ninaomba ile shauku, ile upendo wa mwanzo. Ninauita ule upendo wa mwanzo katika jina la Yesu. Ninauita ule upendo wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo, upendo wa mwanzo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa uaminifu wako. Ninasema asante kwa matendo yako makuu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku nzima ya leo ambao Mungu uliye hai tutapokuwa kwenye utulivu wa mfungo kusikia kutoka kwako. Mungu uliye hai, ninaomba pia tunapoenda kulishughulikia swala la ndoa na mahusiano, Roho Bwana ukawe katikati yetu kwa ushindi usio wa kawaida. Roho Mtakatifu, ninaomba ukafungue ndoa zilizo katika vifungo.
Roho Bwana, ninaomba ukafanye jambo jipya katika ndoa zilizo katika vifungo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Nitaendelea kuomba na siku ya leo kuanzia sasa ninataka utume picha yako, halafu ueleze kwa kifupi sana unayoyapitia kwenye hiyo ndoa ama mahusiano. Lakini pia uambatanishe na sadaka. Sadaka inayo nguvu ya kwenda kutegua mitego yote ya uharibifu. Kumbuka katika ulimwengu wa roho, sadaka ndio kitu kinacho control ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukachukua sadaka yako iliyo bora ambayo unasukumwa kwenda kuikomboa ndoa yako kwa sadaka iliyo bora. Utatuma sadaka yako, halafu utatuma picha yako ya wewe na mwenza wako, halafu utaeleza kwa kifupi, angalau isizidi mistari 10. Jaribu kufupisha kwa kifupi, halafu ueseme changamoto unazozipitia katika hiyo ndoa. Kama kuna makahaba, kama kuna mtu ameingilia ndoa yako, unamjua kwa jina, liandike jina lake pale. Nitatamka kitu, alafu utaona kitakachotokea. Na nakwambia na kuhakikishia, hayo mateso ya ndoa unayoyapitia mwisho ni leo, sio kesho. Nimesema mwisho ni leo. Kama nabii wa Bwana nasema mwisho ni leo. Nitapita ninapoyasoma yale maandishi uliyoyaandika na ninapoiangalia ile picha uliyoituma ya wewe na mwenza wako, uwe una uhakika kuna nguvu itatembea kama moto, itatembea na kwenda kuikomboa hiyo ndoa yako. Na nakwambia hakutakuwa na uharibifu tena. Wale makahaba nakwambia hivi, watapeperushwa kama upepo, kama makapi mbele ya upepo. Na nakwambia historia za wengi zitaachiliwa. Nakwambia kitu kimoja, na nasema hivyo kwa, yani sio kwamba naanza kwako na experience. Nakwambia hivi, ninatamka na hao makahaba wataenda kusambaratika. Wanaenda kusambaratika. Na mimi huwa sinaga urafiki sana na makahaba wanaoiba ndoa za watu. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maombi, huwa sinaga maombi mazuri kwa mtu anayeiba mtu wa mtu. Kwa pia naomba nikushauri pia na wewe, yamkini na wewe mwenyewe uko hapo unanisikia, lakini uko na mtu wa mtu, naomba uachane naye, kwa sababu yamkini unaweza ukaandikwa jina lako pia, alafu likaja huku, alafu pia na wewe nikakupeperusha katika ulimwengu wa roho kama makapi mbele ya upepo. Kwa hiyo ujihadhari, kama unachukua mtu wa mtu, njoo kwa toba, andika jina lako, sema mtumishi, naomba toba, mimi pia nimekuwa ni kahaba anayechukua waume za watu, ili na wewe vita isije kaanzia ndani, kwa sababu hii maombi sio ya kawaida na najua ninachoenda kukifanya. Kwa hiyo sio maombi ya kirafiki hivyo, ni maombi ya vita aggressively, ni maombi ambayo sio mepesi. Naweza nikawa naomba hapa kistaarabu, lakini ninapoisoma message yako, ninapoomba siombi kistaarabu hivi, kwa sababu sinaga urafiki. Naumia kuona watu wanaumia kwa ajili ya mambo ambayo yanaweza kuzuilika katika ulimwengu wa roho. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nimepakwa mafuta, ninasimama kwenye nafasi yangu, kwenye zamu yangu, nabii wa kipindi hiki, nyakati hizi za nyakati hizi, nitasimama kwenye nafasi yangu, nisikie shuhuda za watu wakikombolewa katika ndoa yao. Kwa hiyo naomba uandike hilo jina lako, halafu andike majina yako, jina lako hili na mwenza wangu ni huyu jina lake, halafu tuma picha, weka pale picha yake, weka na picha yako, sema huyu ndio mwenza wangu. Halafu nitaishughulikia hiyo picha, nitatuma nguvu za Mungu zitaenda. Halafu baada ya hapo utaona ni nini kitakachotokea. Nina shuhuda nyingi kwa ajili ya muda, lakini baadaye nitakupa shuhuda. Kuna shuhuda moja nataka nikupe ya mtu mmoja ambaye makahaba walikuwa wameizunguka ndoa yake, halafu tukaishughulikia. Kuna kitu kilitokea. Nitakupa shuhuda hiyo baadaye, na ujue ya kwamba leo ni zamu ya ndoa yako, tunaenda kuishughulikia. Kama kuna uchumba wako unaona haujakaa sawa, pia andika, tuma picha yako hapo. Kama unadhani kuna uchumba ambao huna uhakika nao, pia tuma picha yake hapo, tuma sadaka yako, sema Mungu ninaomba uingilie kati. Alafu nitatamka neno, lakini uwe tayari kumpoteza kama sio mwenyewe. Uwe tayari, kwa sababu ni leo anaenda kuachiwa, anaenda kukuacha. Kama sio mwenyewe, ni leo anaenda kukusambaratika, anaondoka leo mbele ya uso wa maisha yako, anaondoka leo. Kwa hiyo pia uwe uko tayari. Kama haupo tayari, bora ukae kimya. We mchumba, nyie ambao hamjaoa wala kuolewa, kama haupo tayari, bora ukae kimya, kwa sababu nataka uwe tayari kumpoteza leo kama sio mwenyewe. Andika pale kwamba naomba mchungaji, ninaomba hii tumscreen katika ulimwengu wa roho, halafu uone. Kama haupo tayari kumpoteza, kaa kimya. Lakini kama upo tayari kwa lolote, tuma picha yake, tuma picha yako, tutamscreen katika ulimwengu wa roho, alafu utaona kitakachotokea leo, sio kesho, leo. Utaona kitakachotokea leo, utaona kitakachotokea. Kwa hiyo Ninaenda kuomba kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo wewe mwenye pia wewe ambaye huna mme, unataka kuolewa, unatamani Mungu aingilie kati, tuma picha yako pale, chukua sadaka yako iliyo njema, weka pale, halafu nitaomba kwa ajili yako. Lakini naomba nisisitize, unapoenda mbele ya uso wa Bwana, nenda na kilicho bora. Usije ukaja afu kabeba hatia tena kwa kuleta kilicho dhaifu. Beba kilicho bora, weka picha yako pale, nitaomba, halafu baada ya hapo kila kitu kitakaa sawa. Mpaka itakapofika usiku wa leo saa 6, picha yako bado haijafunguliwa, niandikie pale kwamba mchungaji, picha yangu bado haijafunguliwa. Sitajibu message, lakini utaona picha imefunguliwa na ile message imesomwa, ujue tayari Bwana ameshaishughulikia hiyo. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.